Wapenzi wa Bunge wa Original East Media, mambo vipi? Kama kawaida ni yule kisauti wenu Sera, na habari huwa zinazotufikia basi huwa tunazileta fasta sana. Basi zilizotufikia hivi leo ni kwamba mume wake Queen Darleen ameamua kumpa taraka bi mkubwa, mke mkubwa bibie Sabra, na chanzo kikubwa cha mme kumpa taraka, ule ukweli ni kwamba mke mkubwa alikuwa wamefanikiwa kuuza nyumba yao ya urithi na mwanamke akapata pesa nyingi kidogo, na baada ya kupata pesa mwanamke huyo akatumia kuwekeza mzigo mkubwa zaidi kwenye duka lake na kufanya mambo ya renovation kwenye nyumba yao. Lakini kipindi hicho chote mme wa Queen Darleen alikuwa ameyumba kiuchumi, na chanzo cha kuyumba ni sherehe na shughuli alizokuwa amezifanya na bibi mdogo Queen Darleen. So baada ya yeye kuyumba kiuchumi, akawa anataka bibi Sabra amsaidie kipato, na bibi Sabra akagoma kabisa kumsaidia kipato kwa sababu anajua kwamba Queen Darleen ndo atafaidika, kwa sababu mwanaume alikuwa amepangishia Queen Darleen gorofa. Lakini kama mnavyojua yote tulishazileta hapa mpaka Queen Darleen kufukuzwa kwenye mjengo. Kwa hiyo huyu mwanaume bwana ameamua kumpa mke wake mkubwa taraka kwa sababu hiyo, na ametumia kisingizio tofauti kabisa. Yeye anadai kwamba mwanamke amebeba mimba nje ya ndoa, lakini hiyo si sababu, bali yeye ameamua kumwacha mwanamke huyu kwa sababu tu mwanamke aligoma kumkopesha hela ili asiaibishwe. Kwa upande wa mwanadada Queen Darleen, baada ya kuwa amehamia kwenye nyumba ya bi mkubwa, bi mkubwa yeye aliwaachia mji, aliwaachia mjengo huko Kimara, akaamua kwenda zake kwa bibi yake. So mwanadada Queen Darleen ameishi pale, lakini yeye hajaridhika, anataka kuprove mitandao wrong, anataka kuonyesha kwamba yeye ni mtu wa kuishi magorofani. Kwa hiyo ameamua kumshauri Isiaka Mtoro kuuza nyumba hii aliyokuwa ameitafuta na mke wake miaka mingi ili tu aweze kuhamia kwenye gorofa. Kwa mpaka hivi sasa ninavyowaambia, Queen Darleen atahama tena Kimara na kuhamia gorofani ambapo amelipa kodi ya miaka 2, na hilo gorofa ni gorofa fulani zeezee kama Pagara, ni gorofa limezeeka sana, lakini Queen Darleen anaenda kuhamia pale yeye na Isiaka Mtoro, na watatangaza kwamba wamenunua nyumba, ila ni kweli ni kwamba huyu mwanaume ameuza nyumba ya bi mkubwa aliokuwa anaishi na mke wake ili wapange kwenye gorofa na pia alipe madeni baadhi, kwa sababu wana madeni mengi sana, na tarehe 19 mwezi wa pili wanahitajika mahakamani. Kwa hiyo wanauza nyumba ya Kimara walipe madeni baadhi, alafu waweke kwenye biashara. Kwa hiyo sisi tunaendelea kufuatilia huu mkasa mzima jinsi unavyojifold. Nadhani hapo kwa wale wa Mbeya mtakuwa mmeelewa kwamba mke mkubwa amepewa talaka, wanamsingizia kwamba amebeba mimba nje ya ndoa, lakini si kweli. Wamempa talaka kwa sababu amegoma kuwakopesha pesa za urithi. Na kwa upande wa mwanaume alivyokuwa mjinga ni kwamba anauza nyumba aliyoitafuta na mke wake ili tu amfurahishe Queen Darleen na kuhamia kwenye gorofa na kupunguza baadhi ya madeni. Mind you, gari ya Queen Darleen bado iko bondi, deni limekuwa kubwa. Kwa hiyo Queen Darleen na mumewe sasa hivi wanatumia Uber. Hizo ndo stori zinazoendelea. Please, please, please back hapa kwa Original East Media. Usisahau ku subscribe button na notification bell kwa maombea kama yote, na mke mkubwa naye tutawaletea upande wake. Bye bye.